Pimbi in.
Kwambia kitu mke wangu.
Niambie.
Wiki ijayo na mpango wa kusafiri.
Mhm.
Sawa. Sasa nilikuwa nataka uniorodheshee shida shida zako, sijui kwenda saluni, sijui kwenda wapi, nini, vitu vyako vyote. Nikuachie mkwanja wa maana.
Amna, si unajua tena vitu vyangu vyote unavijua wewe.
Sawa, mimi navijua, huenda kuna vingine unanifichaga.
Amna.
Nataka uniambie, alafu nataka nikuwekee humo ndani kama kilo 100 za mchele.
Sawa.
Sawa? Alafu chengine, yaani nataka nikisafiri mke wangu, sitaki utoke nyumbani.
Sawa, wala usijali.
Umeelewa?
Mm.
Kwa sababu nataka kila kitu nikuwekee ndani, wewe kazi yako itakuwa ni kwenda chooni tu.
Haya, wala usijali.
Hata vocha nitakuwekea pesa nzuri sana M-Pesa ambayo utakuwa unajiunga vocha na mambo yako mengine.
Haya, wala usijali, yote hiyo nitafurahi.
Kweli. Unajua bwana, mtoto ukiwa na mtoto mrembo kama wewe, hutakiwi kuteseka.
Mm. Sawa eh.
Sawa? Na chingine nataka nikuletee dada wa kazi.
Dada wa kazi hapana, mwenyewe kazi zinanitosheleza.
Mimi sitaki hivyo vidole vyako vije vinani. Kwanza mtoto na vidole vizuri vya kulia chips. Sitaki vidole vianze kukakamaa unakuwa na vidole kama nini?
Amna. Amna, natosha.
Kweli kazi utaziweza za nyumbani?
Mm.
Kweli? Sawa. Swala lingine.
Mm.
Hivi unamjua yule shoga yako?
Shoga yangu nani?
Yule Mwajuma.
Eh, namfahamu.
Unamfahamu? Sasa shoga yako kiukweli tabia zake mimi sizipendi.
Mm.
Kwa hiyo mimi sipendi uwe na urafiki naye.
Tabia gani hizo?
Si hizo, akisikia kigodoro, akisikia kigoma mtaa wa pili huko, akisikia nini kaenda kumwagalaza. Anakufundisha tabia mbaya.
Amna, si kila mtu na tabia yake. Mimi ushawahi kuniona namwaga sehemu?
Sijawahi kukuona. Ndio maana nakwambia kwa sababu inaondoka.
Ndio, sawa.
Sawa? Sitaki mimi nikiondoka nije nipate taarifa mbaya kuhusu wewe. Mara sio mkeo kaenda kwenye shughuli, mara mkeo kaenda wapi, mkeo mara kuna baba fulani, sipendi.
Kwenye shule nitaenda lakini sitofanya ujinga huo.
Ujinga sitaki ufanye.
Mhm.
Umenielewa? Sawa mpenzi wangu.
Mm.
Sasa ole wako. Hala hala mama, ulivyo mrembo hivi nikisikia mimi nageuza siku hiyo hiyo.
Amna. Sawa.
Umeelewa?
Mm.
Mimi ninachokupendea ni hapo tu. Unanisikiliza.
Mm.
Na ulivyo mtoto na rangi ya mtume.
Eh.
Mungu alininyimi mimi.
Mm.
Yaani kwenye moyo wangu upo peke yako mpenzi wangu. Sawa?
Mm.
Na ulivyo na mahips ulivyonaona hivyo umejaa mwenyewe kwenye moyo wangu. Umekaa kwenye kona zote za moyo.
Mm, kweli.
Sasa mimi nikutanie nini mpenzi wangu?
Wanavyosema shoga yangu Mwajuma usikuta na mla mdogo mdogo.
Hamna, yule pale mimi sina tabia zake sio nzuri.
Tabia zake wewe kwani mimi simjui shoga yangu.
Sasa unajua ukiwa na urafiki na mwizi mwenyewe lazima ujue mwizi.
Mm.
Si unajua? Tuachane na hayo. Mpenzi wangu.
Mm.
This is Pimbi Empire. Everywhere you go, so much more.